Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Pamoja na mambo mengine, nimepewa taarifa kwamba lengo la kampeni hii ilikuwa ni kutoa upimaji na ushauri wa afya bure kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, jambo ambalo kwa takwimu zilizosoma hapa limefanikiwa sana. Na mimi niwashukuru sana waganga wetu ambao wameweza kuyafanya mambo yote hayo kwa wakati mmoja. Tunasikia maeneo mbalimbali watu wakipima afya zao, lakini wengine huwa wakipima pengine wanapima tu blood pressure ama wanapima sukari kama hivi na urefu na uzito, lakini hapa madaktari wetu wameweza kutoa huduma mbalimbali. Watu wamepimwa macho hapa, na mimi nitaenda kupima macho. Naona mnaona nimevaa miwani, kwa hiyo mimi nitaenda kupima macho hapo. Watu wamepata nafasi ya kupima tezi dume, na hizi zinasumbua sana. Wanawake wamepata nafasi ya kupimwa kama wana viashiria vya kuwa na saratani, na haya ni magonjwa ambayo yanatusumbua sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kujiongeza madaktari wetu na kuona huduma zote hizi zinaweza kutolewa hapa hapa viwanjani, ili wanambeya wasipate tabu akitaka kwenda kupima kama hivi tezi dume ama anataka kwenda kupima kama ana kansa ya kizazi, kwenda mpaka hospitali inamchukua fedha. Na zoezi hili kwa sababu lilikuwa ni bure, tunawashukuru sana madaktari kwa kufanikisha jambo hili. Sasa wanambeya, ni waombe hili zoezi liwe limetuanzishia chachu ama limetutia hamasa ya kuendelea kuangalia afya zetu hapa na pale. Wako wengi ambao wamepata fursa ya kupima, kama hivi takwimu zinaonyesha pengine mpaka zoezi likiisha watu wanaweza kufika 17,000. Lakini sasa kuna wale ambao hawakupata nafasi ya kupima hapa, lakini vyombo vya habari vinavyopeleka huu ujumbe wao wanasikia zoezi likiwa limekwisha. Niwaombe wanambeya, tunaposikia taarifa hizi basi tuchukue hatua tukapime afya zetu, na wale ambao bado vijana wale ambao tumesonga kidogo kama mimi, tufanye sana mazoezi ili magonjwa yale ambayo si ya kuambukiza kama alivyosema mganga mfawidhi hapa, basi tuweze kuyaepuka mapema kabla hayajatukuta, kwa sababu yako magonjwa mengi ambayo yanaweza kuondolewa na zile shughuli tu za kila siku. Hapa tumeshauriwa kufanya mazoezi kwa nusu saa kwa siku. Nadhani hilo tunaliweza wanambeya, si ndio? Mbeya oye! Sasa mazoezi si lazima uchukue nguo uende uwanjani ukaanze kurukaruka hivi, unaweza kufanya nyumbani. Ndio maana nasema tunaweza. Lakini pia kuna wale wenzetu ambao huwa wanaenda kazini kwa kwenda mwendo mrefu, manake yule atakuwa amefanya mazoezi. Lakini yule ambaye anaenda kazini na gari ndo ajitahidi kabla hajapanda gari afanye zoezi, ama atakaporudi jioni basi afanye zoezi ili tuweze kuepuka haya magonjwa ambayo si ya kuambukiza kama ambavyo tumeshauriwa. Na pia nimepewa taarifa kwamba pamoja na mambo mengine hapa viwanjani wako wananchi ambao walikuja kujitolea damu ili benki yetu ya damu salama iweze kuwa na damu. Tunawashukuru sana wananchi kwa kujitolea damu ili wenzetu wanapopata kuugua na wanahitaji damu, basi damu iwepo benki ili waweze kuhudumiwa kwa haraka. Kwa hiyo nawashukuru sana umma wa Mbeya kwa kujitolea kutoa damu ili hospitali zetu ziwe na damu na kuweza kutoa huduma kwa haraka kwa wale ambao wanahitaji huduma hiyo, maana wengine hupoteza uhai kwa sababu hawapati damu kwa wakati. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kujitolea kutoa damu ili tuweze kuwa na damu katika hospitali zetu. Ndugu zangu, nafahamu wazi kwamba hapa katika upimaji na mimi nitapata huduma hiyo, kwamba tumeshauriwa kufanya mambo mengi. Naomba tuyafuate hayo, kwa sababu tusipofuata huo ushauri zoezi zima hili litakuwa halijafanikiwa. Lakini tukibadilisha mwenendo wetu kwa kadri tulivyoshauriwa, basi tutakuwa tumefanya vizuri. Naomba tufuate ushauri wa madaktari kwa kadri tulivyoelekeza, lakini pia tuendelee kufanya mazoezi kama nilivyokwisha kuzungumza. Sasa kabla sijahitimisha, Na kufunga kampeni hii ya upimaji wa damu, upimaji wa afya bure. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wakati akizindua jambo hili tarehe 14 alizungumza kwamba atalifanya jambo hili endelevu. Ni kweli atalifanya jambo hili endelevu, na mimi nimesha zungumza na viongozi walioko huku mbele kwamba sasa haitakuwa tu kuita watu kwenye viwanja hivi, hili litakuwa endelevu, lakini pia madaktari hawa watachukua hatua ya kwenda kwenye halmashauri 7 za mkoa wa Mbeya. Kwa kila wanapokuwa wanazunguka kwenye hizo halmashauri, taarifa zitaenda mapema. Kwa hiyo wananchi wa maeneo hayo wakae tayari, hii huduma itawafuata huko waliko. Tumpigie makofi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hivyo wana Mbeya, tuchukue fursa hii ambayo mkuu wetu wa mkoa anatusaidia ili tujue afya zetu, kujitokeza katika hizo halmashauri zetu, lakini pia kuchukua hatua kadri tunavyoshauriwa na wataalamu wetu. Kwa hivyo hili zoezi ni kweli ni endelevu na litaanza rasmi mwezi wa kwanza kufanya huo mzunguko katika hizo halmashauri. Lakini sisi tulioko hapa Mbeya mjini tumepata hiyo fursa, wengine wamesafiri kutoka maeneo ya mbali. Tuliofanikiwa kupima safari hii, basi tuonyeshe mfano ili hata wadau wetu waone kwamba sasa Mbeya inabadilika kiafya, watu wanafanya mazoezi, tunaanzisha vikundi hapa na pale vya kukimbia siku za Jumamosi kama hivi. Basi nadhani tuna uwezo wa kufanya hilo, wala haliko nje ya uwezo wetu, na tumtie moyo mkuu wetu wa mkoa na wadau wengine wote wanaotuunga mkono katika jambo hili. Lingine ambalo nimepewa taarifa ni kwamba siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka huu 2017 upimaji wa afya bure utafanywa na hospitali yetu ya kanda Mbeya katika chuo chetu cha TIA ya Tanzania Institute of Accountancy eneo la Mafiati. Kwa hiyo wale wananchi ambao hawakupata fursa ya kupima hapa au ambao watakuja leo pengine daktari lakini ameshaahidi kwamba wote watapimwa. Ukikuta kwamba umerudi nyumbani kuna mtu anasema ndio kwanza amepata taarifa, basi wewe mwelekeze siku ya Jumamosi akapime hiyo siku ya tarehe 21 mwezi wa 10 katika chuo chetu cha TIA eneo la Mafiati. Hospitali yetu ya kanda itakuwa inatoa huduma bure pale. Kwa hivyo wote mnakaribishwa kwenda kupima afya zetu. Baada ya kusema hayo, niwaombe tena wananchi wa Mbeya, lakini pia wananchi wote wa nyanda za juu kusini. Mwaka huu tulifanya marathon mwezi wa 3 na zawadi nyingi zilienda kwenye kanda nyingine. Na si kwamba watu wa Mbeya tufanye mazoezi, lakini nataka tu kuwakumbusha kwamba tufanye mazoezi ili zawadi zingine zibaki hapa Mbeya oye. Mwaka 2018 tutafanya marathon tena hapa Mbeya mjini. Sasa wana Mbeya tufanye mazoezi basi. Mimi mwenyewe nilikimbia kilomita 5 japokuwa sikupata zawadi, lakini nilikuwa kati ya wale watu wa mbele kidogo. Lakini safari hii tutakuwa na wakimbiaji kuanzia kilomita 42, inaitwa full marathon. Tutakuwa na half marathon, hata wale wanaokimbia mita 100 na wenyewe watakuwepo. Kwa hiyo nawashauri watu wa nyanda za juu kusini na Tanzania nzima wapate fursa ya kufanya mazoezi, na hayo pamoja na kwamba ni mashindano, watu watapata zawadi, lakini yatatusaidia kwenye kuimarisha afya zetu. Mbeya oye! Mbeya oye! Kwa hiyo niwaombe wana Mbeya tufanye mazoezi kwa ajili ya kazi hii ambayo iko mbele yetu. Naomba nimalizie hotuba yangu kwa kuhitimisha hii kampeni ya upimaji kwa kuwaomba sana wananchi kuitumia siku hii ambayo ni ya mwisho kwa kujitokeza, wale ambao ndio kwanza wanapata taarifa huduma hii, pamoja na kwamba tunahitimisha asubuhi hii, inaendelea mpaka jioni watakapokwisha wale ambao wamekwisha kupewa namba, na hata wale watakaoendelea kuja na wenyewe watapata fursa ya kupewa huduma ambayo iko hapa. Lakini pia waendelee kuja ili waweze kuchangia damu ambayo tunahitaji sana katika hospitali zetu. Na mwisho nirudie tena kuwashukuru sana Wote ambao wamefanikisha zoezi hili muhimu la upimaji afya bure katika mkoa wa Mbeya.
Kwa heshima na adika Tulia umeingia, umeshafika Mbeya kwetu, tunakushukuru. Makofi mpigieni mama yetu namba wani. Tulia kwetu, Tulia Mbeya umeingia. Kazi zako tunaziona wa Mbeya twakupongeza, kila siku unatoa misaada hadharani. Mungu akuzidishie upate baraka zake. Tulia naibu Spika Mbeya umeshatulia. Twakuombea Raheli mafanikio mazuri, upate kuendelea Tanzania twakupenda. Rais anakupenda na wana Mbeya sawia. Asante.